Yes, kama wewe ni mpenzi ama mshabiki wa masuala mazima ya kimichezo, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, kunako mitandao ya kijamii hasa mtandao wa Instagram, unaweza ukasema huko kumelipuka, moto umezidi kuwaka. Kunani ni kuhusiana na mtu mzima wa kuitwa Fiston Kalala Mayele. Huyu bwana aliichezea timu ya Young Africans msimu uliopita kabla ya kwenda katika timu ile ya Pyramid ambayo ndio yupo kwa sasa. Kunani huko kunako mtu mzima kuitwa Fiston Kalala Mayele? Fiston Kalala Mayele design kama kuna kitu ambacho hajafurahishwa na mashabiki ama wapenzi wa soka, hasa wale mashabiki wa klabu yake aliyotoka zamani, yani ya Young Africans. Na design kama ameongea kwa uchungu sana kuhusiana na jambo hili ambalo tumekumulikia siku hii ya leo. Sasa nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho niweze kuletea kiundani zaidi taarifa hii kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Young Africans dhidi ya mtu mzima kuitwa Fiston Kalala Mayele. Bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili twende pamoja kwa kila taarifa ambayo tunaiweka. Yes, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo kamera yetu mwandishi imemulika kunako mtu mzima kuitwa Fiston Kalala Mayele na mashabiki. Unaweza kusema ni Fiston Mayele versus mashabiki wa klabu ya Young Africans. Sasa design kama kumezuka kitu ambacho kinaendelea, na hicho kitu ambacho kinaendelea mitandaoni ni kuhusiana na mtu mzima kuitwa Fiston Kalala Mayele kuhusishwa na baadhi ya maneno ama kuna baadhi ya mashabiki design kama vile hafurahishwi na kile ambacho wanakifanya, na yeye ikabidi aweze kutoa yale ya moyoni ambayo yanamsibu na kuweza kuwafungua baadhi ya mashabiki wapenzi wa kabumbu kuweza kufahamu kile ambacho walikuwa wafahamu kilichokuwa kinamkumba mtu mzima kuitwa Fiston Kalala Mayele ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Fiston Mayele ameonekana akiwa anaongea kwa uchungu kuhusiana na yale ambayo alikuwa akiyapitia ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Sasa mtu mzima kuitwa Ahmed Ally ambaye huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, kuhusiana na hurumai hiyo ama zumuzumu hilo ama tafrani hiyo ambayo inaendelea mitandaoni kuhusiana na mtu mzima kuitwa Fiston Kalala Mayele, basi naye akaona aweze kutoa kile ambacho yeye amekiona ama anaona hakiko sawa kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea. So kupitia akaunti yake ya mtu mzima kuitwa Ahmed Ally ambaye huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Sasa kupitia akaunti yake binafsi ambayo ni Ahmed Ali underscore ameweza kuposti picha ya mtu mzima kuitwa Fiston Kalala Mayele ambaye aliwahi kuchezea klabu ya Young Africans msimu uliopita, lakini pia ni mmoja wa wachezaji ambao wameitwa katika kikosi cha DRC Congo ambacho kilikuwa katika kuumana katika yale mashindano ya AFCON ya mwaka 2023 yaliyochezwa katika nchi ya Ivory Coast, ambapo wao walikuwa wameweza kuwa mmoja washiriki na kuweza kufanya vizuri katika hatua hadi ya robo finali na kwenda katika hatua ya nusu finali. Sasa ukiachana hilo ni kwamba Ahmed Ally mara baada ya kuweza kupost picha ya mtu mzima kuitwa Fiston Kalala Mayele ameweza kuandika maneno haya hapa. Nisikilize kwa makini na nitegee sikio lako kwa uzuri niweze kuambia ni kitu gani ambacho kimemfanya meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu Msimbazi, yani Simba Sports Club, kuweza kuandika maneno haya kuhusiana na mtu mzima wa kuitwa Fiston Kalala Mayele. Nami nanukuu kama ifuatavyo kile ambacho amekiandika. Ameandika na kusema kwamba mashabiki wa nyuma mwiko, hebu acheni ushamba. Mlitaka Mayele abaki kwenye timu yenu ili afanye ili afe maskini.
Yaani mpaka leo hamjazoea kuwa wachezaji wanakuja na kuondoka. Design kama ameandika kwa namna ya kuweza kuuliza maswali ama kwa mtindo ama kwa mfumo wa maswali. Sasa akaendelea kuandika na kusema kwamba mtaacha lini ulimbukeni? Kama mnataka mchezaji asiondoke kwenye timu yenu, bila shaka azae, bila kila shabiki azae mtoto wake halafu ampe acheze timu yenu. Acheni utoto, acheni ushamba, acheni fikra potofu. Mtabadilika lini nyie? Karne hii ya 2021 hii bado mnaishi kama mpo zama za kale za mawe. Ahmed Ally hakuishia hapo, aliendelea kuandika kwamba pole sana, akamtag pale Fiston Kalala Mayele. Shida ulicheza timu yenye mashabiki wa shamba, wa shamba, ndo maana chuki haziishi. Sisi tunafahamu hii chuki haijaanzia kwa mashabiki, imeanzia kwa viongozi wao. Wakati unataka kuondoka, walikufanyia mambo mengi ya hovyo, ikiwemo kutuma watu wakuumize ili dili la kuhama lishindikane, lakini Mungu alisimama na wewe. Ahmed Ally hakuishia hapo, aliendelea kuandika kwamba wewe sio kwanza kukufanyia hivyo. Ningetaja wengi, lakini mfano wa karibu ni Faisal Salum. Cha ajabu wamekuchukia wewe, lakini wanatumia staili yako ya kushangilia mpaka leo. Nyuma mwiko mnatukanisha mpira wa Tanzania, mmeachwa. Kubalini, acheni chuki za kibwege. Hayo ndiyo ambayo ameandika meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Huyu si mwingine ni Ahmed Ally, kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao ni ukurasa wake binafsi, akaweza kupost picha ya mtu mzima kuitwa Fiston Kalala Mayele ambayo ina maneno yaliyoandikwa. Yani hiyo picha ni picha ambayo ni Fiston Mayele ameipost katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba chuki ya nini, mimi sio Mtanzania, mbona nilikosea kucheza timu za Tanzania ni nini? Na huyo meneja wa habari wa mawasiliano ya klabu ya Simba Sports naye akaipost picha hiyo, ama unaweza kusema aka screenshot pamoja na ujumbe huo, kisha akaweza kumwagika hicho ambacho nimeweza kukuelezea hapo kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu kile ambacho kinaendelea kuhusiana na zumwezumwe hilo la mtu mzima kuitwa Fiston Kalala Mayele na pamoja na mashabiki wa klabu ya Young Africans, hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa. Inaonyesha kwamba Fiston Kalala Mayele hajafurahishwa na baadhi ya vitu ama baadhi ya mashabiki kile ambacho wanakifanya ama kuweza kuongelea juu yake, na hiyo yote inamfanya yeye kuweza kuibuka na vitu vingi, huku akienda mbali na kusema kwamba wao kama Yanga ama mashabiki wa Yanga ama ni viongozi pamoja na viongozi, unaweza kusema hivyo kwa ujumla, wameweza yani ni kama vile kuna wameweza kumtumia jini, wanasema hivyo kwa mujibu wa yeye mwenyewe Fiston Kalala Mayele. Sasa hayo ndio ambayo yakiwa yanalindima ama yakiendelea kuwasha moto ndani ya Instagram ya mtu mzima kuitwa Fiston Kalala Mayele, huku watu mbalimbali wakiweza kutoa komenti na kuweza kuwasema kile ambacho wao wanadhani ni sahihi kuhusiana na mtu mzima huyo kuitwa Fiston Kalala Mayele. Hii ni kamera ya mwandishi. Kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi. Hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.